Yes, ni kumekucha ndani ya jiji la Dodoma, pilika pilika za hapa na pale tayari zimekwisha anza. Hujambo mwana Dodoma, hujambo Mtanzania mwenzangu, karibu katika kipindi chako maridhawa kabisa cha magazeti Kijiweni ambacho huwa kinakujia kila siku kupitia taarifa.com, na kama ilivyo ada, upo na kijana mtiifu Shadi Saidi Ngamilo Mnyalu mmoja, ndio tutapita katika magazeti ambayo tuko nayo kwa siku hii ya leo. Na siku hii ya leo tuko hapa mitaa ya Hatibu Road na Nyerere Road, katika makutano ya Hatibu na Nyerere Road ndiko ambako kuna kijiwe hichi hapa na kuna magazeti kadha kadha kama ambavyo tayari unaona kimeshafunguliwa, na magazeti yaliyoko yako ni Nipashe, Mwanaspoti, Uhuru, kila aina ya package ambayo wewe huwa umeizoea kuipata. Na tukianza kwa haraka tu sawa na muda, tukianza na gazeti la Nipashe hapa lenye naeleza kwamba Mbowe aeleza mambo manne aliyoteta na Samia. ACT katiba mpya, tume huru havitenganishiki. Lakini EATV yampa tuzo Samia uongozi bora, lakini serikali yafungua fursa ya uwekezaji nishati. Hilo ni katika upande wa gazeti la Nipashe. Tanzanite, Rais Samia Mbowe alikuja kunishukuru. Lakini soma ndani, Magufuli aliifikisha Tanzania uchumi wa kati kabla ya mwaka 2025. Lakini gazeti la Mwananchi lenyewe linasema ya kwamba ACT yaifungia kimbwebwe tume huru ya uchaguzi. Mbowe, viongozi wanajengewa hofu bandia. Wakati mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe akidai viongozi wa serikali wanajengewa hofu na washauri wao kuhusu Chadema, mchungaji Calvin Kesi wa KKKT ushirika wa Nshara ameungana naye. Hiyo inapatikana katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti lako la Mwananchi. Lakini pia ahadi nyongeza ya mishahara ya wakuna wafanyakazi nchini. Hilo ni gazeti la Mwananchi. Lakini habari nyingine kubwa zaidi ni kwamba AGT Feleshi anyanyua rungu. Mahojiano maalumu asema lengo ni kuifanya nchi iwe salama, raia wafurahie na wawekezaji wasipate bugdha. Matumizi mabaya ya madaraka ndiyo ambayo yameyazungumzia zaidi. Lakini tukiangazia kwa ufupi katika gazeti la Raia Mwema lenyewe nasema kwamba giza nene ni mabaki ya mwili ya muuza madini anayedaiwa kuuawa na polisi Mtwara. Ndugu waitwa kukabidhiwa mwili ikiwa ni siku 75 wapewa masharti. Lakini Duni acharuka aipigilia msumali katiba mpya, asisitiza haiwezi kutenganishwa na tume huru ya uchaguzi, ataka mchakato uanze sasa na ukamilike kabla ya mwaka 2025, atoa mapendekezo ya kupatikana. CCM watuma ujumbe mzito kwa Dr. Shein. Hayo ni katika magazeti ya kijamii, kiuchumi pamoja na masuala mazima ya siasa. Tukielekea katika magazeti ya michezo, huku bana aliko gazeti la Jangwani, liko Mwanaspoti, lakini pia liko gazeti la Champion. Tukianza na gazeti la Jangwani lenyewe nasema kwamba mtasubiri sana, Mayele awakabidhi wananchi ubingwa kwa kutetema. Kocha Nabi ni wa moto. Lakini gazeti la Mwanaspoti lenyewe linasema Barbara afunguka kwa Simba hii mtapata tabu, aipiga mkwara Yanga aliota taji la Afrika, Pablo asuka jeshi. Lakini Yanga hatari, mbele wembe nyuma chuma. Nabi asema mambo bado, aipigia hesabu Azam. Lakini Dante Mayele angenimaliza. Hayo ni magazeti, ni habari ambazo zipo katika gazeti la Mwanaspoti. Lakini gazeti la Champion lenyewe linasema kwamba kocha Simba bingwa, Yanga bingwa ligi kuu. Nabi apigilia msumari, asema ni lazima. Senzo aionya Simba kwa Mayele. Pablo subirini ubingwa shirikisho Afrika. Baada ya kipigo CAF, Simba inahitajika ushindi, inahitaji ushindi tu itinge robo finali. Manula awa shujaa apangua penati 2. Hayo msikilizaji, ndio magazeti ambayo tulikuwa nayo kwa siku hii ya leo. Sasa kama ilivyo ada katika kijiwe chetu cha magazeti, tupate yale maoni ambayo yanatoka kwa wahusika wenyewe ambao ni wafuatiliaji wazuri wa magazeti kijiweni. Mzee, habari za asubuhi.
Nzuri kabisa.
Sawa na gazeti ambalo umeweza kulishika Mwananchi, lina habari ambayo inasema kwamba Mbowe, viongozi wanajengewa hofu bandia. Habari hii wewe mzee wangu, kwa scenario nzima ya Mheshimiwa Mbowe na swala zima la kisiasa linaloendelea nchini hivi sasa, unaweza ukazungumza kitu cha namna gani?
Mimi binafsi nilikuwa nasema kwamba kauli kama hii sio nzuri sana. Sio nzuri sana kuitumia kwa viongozi. Mimi binafsi naona kwamba haya maneno hayana maana kuzungumzwa kila wakati kwamba viongozi wanajengewa hofu. Hofu gani?
Mimi nilikuwa nafikiri tu kwamba Mheshimiwa Mbowe baada ya kumaliza tatizo lake, baada ya kupata msamaha, kitu cha kwanza angefanya, angeona umuhimu wa msamaha aliopata, lakini pia na yeye afikirie kwamba unapopata msamaha lazima na wewe usamehe. Na yeye pia Mbowe aangalie basi, aangalie kwamba kuna watu ambaye mpaka sasa hawasalimiani nao, hawakai pamoja, wale waheshimiwa wabunge wa viti maalum wale 19. Basi naye achukue nafasi hiyo kuwasamehe wabunge ili wakae kwa amani kwenye chama chake. Mimi ndio hayo maoni yangu.
Okay. Sasa mzee umesema kwamba yeye ameongea kauli si sawa sawa, lakini huyu ni askofu wa KKKT Calvin Kesi, mchungaji huyu Calvin Kesi ameonyesha kumuunga mkono kwa kile ambacho ameweza kukisema. Unaona hawa wote hawako sahihi?
Mchungaji kama mchungaji, yeye ametoa maoni yake kama mchungaji.
Okay.
Yeye ametoa maoni yake ya kichungaji. Lakini pia hata yeye anajua kabisa kwamba unapopata msamaha basi na wewe lazima usamehe. Usiposamehe wewe mwenyewe hata Mungu hawezi kusamehe.
Lakini juzi Mbowe alisema amewasamehe wale wote ambao wamemkosea na wamekoseana, wasameheane waanze maisha upya. Hakuwajumuisha na wale ambao umewasema wewe wale wabunge wa viti maalum.
Mimi nafikiri hakuwajumuisha, kwa sababu kama angekuwa amewajumuisha angetoa kauli rasmi kabisa kwamba bana, hata wabunge wale ambaye wa viti maalum basi nimewasamehe, kwa sababu tayari ameshaweka kiporo mpaka mwezi wa 4, swala lao ndio atajadiliwa.
Sawa basi mzee wangu, naomba uwasalimie ndugu jamaa na marafiki kupitia taarifa.com.
Mimi nina wasalimu wa Kristo wote tu katika nchi yetu, lakini pia wadumisha, endelee kudumisha amani katika nchi yetu na mkoa wetu wa Dodoma na wilaya yetu ya Dodoma na jiji letu.
Mambo vipi?
Safi.
Kwema kabisa.
Kwema.
Aise, unaitwa nani?
Naitwa Musa Ibrahim.
Okay, Musa Ibrahim, sio?
Ndio.
Bana, wewe ni mfuatiliaji mzuri wa magazeti na hapa naona unalifuatilia kwa uzuri kabisa gazeti la Mwanaspoti. Kwa habari ambayo Simba anatuambia kwamba kwa Simba hii mtapata tabu, Yanga aliota taji la Afrika, Pablo asuka jeshi. Simba jana akachezea kichapo. Kwanza wewe ni mnyama au wewe ni mwananchi?
Mimi mwananchi.
Wewe ni mwananchi.
Ndio.
Hebu kwanza tuanzie jana, yani ilikuwaje kuwaje jana, siku ya jana, alafu leo anakuja kutoa taarifa kama hii. Jana game uliangalia?
Jana sijaangalia game.
Jana game hujaangalia kwa sababu wewe ni mwananchi. Lakini kile kipigo kile umekisikia.
Nimekisikia.
Wewe unalizungumziaje wapinzani wako kupigwa wakiwa ugenini?
Najisikia vizuri.
Unajisikia vizuri?
Kwa sababu walikuwa wanaongea sana.
Wewe wanaongea sana. Wewe huoni kama hakuna maendeleo wakiwa wanapigwa huko nje?
Hamna, yaani kwa sababu wenyewe wamezoea sana kuongea. Wangeshinda jana. Leo yani ingekuwa ni vurugu yani.
Apige. Mzee, habari yako asubuhi?
Nzuri.
Kwema kabisa. Sijui kwa majina tukufahamu unaitwa nani?
Kwema kabisa. Mimi naitwa Daniel David Mbezi.
Aya, sawa mzee wangu. Bila shaka wewe ni mwananchi?
Mimi Simba.
Wewe ni Simba? Hapa ndo pazuri. Mzee wangu, jana mmechezea kipigo. Imekuwaje?
Ndio, bahati mbaya tu. Walikuwa na bahati tu wale.
Walikuwa na bahati. Lakini kama vile Aseke waliupiga mwingi sana.
Hapana. Walikuwa na bahati tu.
Sasa
Kwa sababu hapa sisi tuliwafunga tatu na wenyewe wametufunga tatu kama wamelipita tukisema.
Okay. Sawa. Sasa mzee wangu unaweza kuwaambia nini mashabiki wa Simba kwa sababu tayari kama vile watu wametota hivi, wameloa,
Hapana, wasikate tamaa.
Wasikate tamaa.
Nafasi bado ipo.
Nafasi ipo. Vipi kwenye ubingwa mwaka huu tunatoboa?
Hiyo nusu kwa nusu.
Nusu kwa nusu. Basi sawa, naomba wasalimie ndugu zako wote ambao watakutazama kupitia taarifa.com, lakini pia watakusikiliza kupitia Nyemo FM Radio.
Na wasalimia watoto wangu wote ambao wako Ipagala hapa Dodoma.
Okay.
Na mama watoto na wote wanaonifahamu.
Basi sawa, waambie tu wasikose kuangalia taarifa.com.
Msikose kuangalia taarifa.com.
Asante sana. Hayo ni katika upande wa magazeti ya michezo kwa siku hii ya leo, kama ambavyo umeweza kupata maoni ya wadau mbalimbali ambao wamefika hapa kijiweni mapema tu na asubuhi, kama nilivyokuambia, kijiwe kimeshafunguliwa, mitaa imeshafunguka, mambo yako buruburu. Basi mimi niseme tu sina la ziada katika magazeti kijiweni kwa siku hii ya leo. Asante sana, chill na sisi katika YouTube account, unaweza ukacheki kule kama taarifa.com, lakini pia unaweza ukatusikiliza pia kupitia Nyemo FM Radio. Huwa ndo tunafanya hivyo. Ni mnyalu mmoja Shadi Saidi Ngamilo, unaweza kuniita hivyo, lakini pia kijana mtiifu. Niko na director Jose, ndio yuko nyuma ya kamera hapo, yeye ndo anafanya unyama mwingi ambao unanifanya mimi niweze kung'ara kama hivi. I say, nashukuru sana, endelea kufuatilia taarifa.com.